Mchezo wako wenyewe huwa kijinga.
Mbona peleka mbele sana mwanangu?
Nakupiga nyingi hapa. Sasa angalia hivi. Unapiga una mawazo gani wewe?
Ila umesikia?
Eh.
Hivi bro na nili mtu chake unamfahamu?
Namjua yule bro, anafanyaje tena?
Yaani bro yule ni mstaarabu sana hapa kijijini. Lakini mke wake yaani mwanangu anajiachia sana.
Kweli?
Yaani watu mwanangu hivyo tena, yani mwanangu anagawa sana. Yaani stori zake mwanangu. Yaani mtaani hapa pote mwanangu yoyote yule anayemtaka mwanangu anapiga mwanangu anakula ile nyama.
Acha masiara, acha masiara.
Sure.
Kweli yule bro? Hivi bro, karibu.
Endeleeni.
Cheza cheza.
Ah, Mungu.
Pole.
Mume wangu, unaonekana uko sawa leo.
Kweli siko sawa. Hivi unajua nini maana ya kuolewa au kuoa?
Unamaanisha nini?
Mke wangu, maana halisi ya kuoa au kuolewa, mwanamume anapooa anatakiwa afumbe macho yake asimwangalie mwanamke mwingine yoyote zaidi ya mkewe. Na mwanamke pia unapokubali kuolewa, maana yake usifumbue macho yako kwa mwanamume mwingine yoyote isipokuwa mumeo.
Sikuelewi. Maana sawa, unaongea kwa mafumbo sana, sielewi. Nielekeze vizuri.
Kwa mwanamke aliokaa unyagoni, akachezwa vizuri, akajua maana ya unyago, akili yake yote waga anaiwekeza kwenye kukitunza chungu chake. Hivi kama unashindwa kukitunza chungu chako, unaweza ukautunza mwiko wa mmeo? Taarifa ninazozipata mtaani kuhusiana na wewe na tabia zako unanifedhesha sana mke wangu.
Kwa hiyo ndio kilichokufanya ukasirike?
Mke wangu, mimi sijakuoa tu wewe kwa sababu nimeona fulani ameoa. Nimekuoa wewe kwa sababu nina mapenzi na wewe. Hata kama nina moyo kiasi gani, haiwezekani nikasikia neno kama hilo zito nikalikalia kimya.
Unajua nini mama? Wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima. Alafu tambua nakupenda na mimi najua unanipenda. Umeanza lini habari za kusikiliza maneno ya watu?
Kwa hiyo nisiamini watu. Na wewe unasikia watu wanakuambia mtu nafsi yake waga anaisoma mwenyewe. Mimi niko tayari kufanya chochote. Toka nilipokuoa mke wangu, sijakusaliti na sina wazo la kukusaliti. Alafu unasema eti watu wanaongea.
Hivi kwa mfano mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu mpaka dakika hii tusingeendelea kuishi. Maneno mengi mangapi nasikia kuhusu wewe, lakini nimevumilia. Na wewe unahitaji uvumilie.
Sawa. Wewe endelea.
Wewe mwenyewe unanijua mke wako nipoje. Kwa hiyo mume wangu, tunagombana, tunanuniana kwa sababu tu eti mtu fulani kakwambia mimi kicheche, si ndio? Acha ujinga mume wangu. Hayo maneno ya watu yatakuponza, yani hata kula usile. Shika hii ndizi. Alafu mimi nimechoka kukaa hapa nje. Twende ndani tukapumzike. Maana pia na muda ushaenda.
Mbona ufiki vipi?
Na nimeshuka, niko hapa nje, nakuja sasa hivi.
Na hapo usichelewe basi.
Poa.
Karibu. Oh, karibu. Sasa mbona umechelewa sana kulikoni?
Kwa hiyo ndo maana umenuna.
Ah, sina maana hiyo, ila kiukweli umeniweka sana.
Bwana, si unajua mazingira yalivyobana pale. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria ule zuzu aondoke na mimi nitoke.
Na.
Hapa tamu napoteza muda.
Sasa kwani huja?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokufanya usifanye chochote.
Unazingua mwanangu. Unajua siku zote utamu wa nyama ni chachandu. Sasa chachandu unadhani mimi nafanyaje? Sikia, siwezi kufanya mapenzi kama una chachandu.
Unaona matatizo eh? Mimi nimemwacha mume wangu huko. Nimekufuata wewe. Lakini unashindwa kufanya chochote eti kwa sababu tu ya chachandu. Unaona akili timamu kweli wewe?
Kwa sitaki kubishana na wewe. Sawa? Kila mtu ana raha zake ambayo anaipata kwenye mapenzi. Haujavaa leo kwa sina mudi ya kufanya kile kitu ambacho tunataka tufanye. Sawa? Wewe chukua nguo zako tu uende.
Umeshafika?
Wewe uliko wapi?
Nilikuwa kule.
Uko wapi pasipokuwa na jina?
Kule kuna kitu nilienda kuchukua.
Wewe unajua mimi nina muda gani hapa? Toka nimerudi na kusubiria hapa, unajua muda gani ambao umepita?
Mungu, mimi nilijua tu naenda tu hapo mara moja narudi sasa hivi. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kukwambia.
Kwa hiyo unaonyesha kabisa kwamba mimi nikitoka nawe unatoka, si ndio hivyo?
Hapana, nisamehe.
Unafanya makosa makusudi, unategemea utaniomba msamaha.
Hapana. Alafu isitoshe mume wangu hapa nje tajaza watu bure, twende tukaongelee ndani.
Naona hii ndoa sasa hivi umeizoea, yani unaifanya unavyotaka, umeifanya kama chapati vile, unaipindua, unaigeuza. Yani unavyoona mimi nakaa kimya, nichukulia mimi mjinga, mimi sio mjinga.
Bwana, twende.
Chafu basi unajishikashika nini?
Ila ujue sijapenda.
Hujapenda nini sasa? Tumekubaliana kwamba nitakutumia.
Kwani mimi nifuata pesa kwako? Hata mume wangu anazo. Upo?
Shida kubwa mama eh? Una tatizo hujavaa, umesikia? Hauna hizo. Ndio maana mimi nimeshindwa kula. Utamu wa nyama chachandu. Chachandu una mama. Unadhani mimi nakulaje? Siwezi kula bila chachandu.
He? Kwa hiyo hujafanya kwa sababu ya hiyo chachandu? Makubwa. Mimi nimemsaliti mume wangu kwa niaba yako.
Leo hii unaleta hizo mbwembwe zako. We vipi?
Bwana, sikiliza. Tusije tukajaziana nzi hapa ujue. Sawa? Mimi ujue nyama zako hizo ndio zimenifanya mimi zinivutie ujue. Na nimeshakwambia nyama bila chachandu siwezi kula tena. Sawa?
Yaani huna lolote kwa taarifa yako. Na nikitoka hapa na nitaenda kutangaza huko mtaani.
We usije ukasubutu hata siku moja. Ukinitangazia mbovu na mimi nitakuzushia mbovu. Nitasema hata kama nitazungumza wewe una kidimbu. Hata kama kidimbu unaujua.
Yaani hauniogopeshi kwa chochote. Upo. Na nitakutangaza kwa vyovyote vile.
We.
Nakusikiliza.
Mimi nimekuja ustazi. Na ujio wangu mkubwa hapa ni kuhusiana na yale masharti ambayo ulinipatia. Kiukweli kwamba nimezunguka sana. Nimefanya jitihada nyingi sana lakini kupata shanga ya mke wa mtu mimi nimeshindwa.
Mbola. Sasa kama wewe umeshindwa, wewe unataka mimi nikusaidieje?
Shida yangu kubwa mimi, kama inawezekana, naomba nipatie sharti lingine lolote lile, lakini hilo mimi kiukweli limenishinda, kwa sababu nitaanzaje kumvua shanga mwanamke wa mtu waliyekuwa yeye mwenyewe asifahamu? Nimeshindwa kiukweli.
Lombola, yaani wewe kama umeshindwa, mimi sina msaada mwingine. Fanya uende.
Ustadhi, kiukweli kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kunisaidia hili tatizo langu kama sio wewe. Wewe ndo mtu wangu wa mwisho ambaye unaweza kunisaidia hili swala. Tafadhali naomba nipatie sharti lingine lolote lile, mimi nitalimudu, lakini sio hilo. Mimi niko radhi kwa sharti lolote lile.
Lombola, nisikilize kwa makini. Hili ndio sharti langu la mwisho. Unatakiwa ukitoka hapa uende moja kwa moja hadi kwa mama yako mzazi na ukalale naye.
Ustadhi, mimi nikalale na mamangu mzazi?
Tena ni ndani ya siku 7.
Mimi siwezi. Yaani mimi kwa akili zangu timamu nende nikalale na mamangu mzazi?
Na hilo ndio sharti langu la mwisho. Yaani kama huwezi ufanye uende, na kazi nyingi za kufanya.
Hilo mimi siwezi. Yaani mimi siwezi hata kidogo. Mimi nikalale na mamangu mzazi?
Lombola, mfanye uende. Toka. Toka kwenye kilinge changu. Na makombe yangu mengi ya kuandalia watu hapa. Na wateja wangu wengi wananisubiri nje. Wewe umeshindwa na masharti, fanye uende.
Siwezi bwana. Mimi siwezi kutembea na mamangu.
Sawa, ndo nenda.
Lakini ustazi, unajua tatizo mimi nilokuwa nalo kiukweli, mimi binafsi linaniuma sana. Na kiukweli linanikosesha hadi amani. Na wewe pekee ndo ambaye unaweza kunisaidia katika hili. Tafadhali naomba nitafutie nafasi nyingine, niko chini ya miguu yako. Naomba nipatie sharti lingine lolote lile, lakini sio la kutembea na mama yangu mzazi. Tafadhali.
Lombola, unahitaji msaada? Sawa. Basi mimi huu ndio msaada wangu wa mwisho kabisa. Unatakiwa utoke hapa ukamuombe msamaha mume wa mwanamke ambaye ulitoka kufanya naye mapenzi wa mwisho kabisa. Namaanisha mtu chake.
Mtu chake?
Unashangaa nini?